Mtazamaji wa JKU TV, tupo katika studio za makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo ni studio mpya ambazo zipo hapa katika maeneo ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Mtangazaji wako ni Lieutenant Juma Khatib Shali. Tuwe wote katika kipindi hichi pendwa ambacho kinazungumzia JKU na maendeleo. Mtazamaji, lakini leo tutazungumzia JKU na maendeleo kwa upana wake, lakini tutazungumzia azma ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini ni namna gani Jeshi la Kujenga Uchumi linavyotekeleza majukumu yake. Tukumbuke kwamba JKU ni miongoni mwa taasisi za serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ. Jeshi la Kujenga Uchumi ni miongoni mwa taasisi mojawapo ambayo ipo chini ya kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye ni rais wetu wa awamu ya 8. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini leo utajua mambo mbalimbali yanayohusiana na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini utajua ni kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Na tukumbuke leo katika kipindi chetu tutazungumzia mambo machache, lakini naamini kwamba mtazamaji utafurahika, lakini utaweza kujifunza kuhusiana na namna gani Jeshi la Kujenga Uchumi linafanya kazi katika kipindi chote, hasa kupitia mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima. Tukumbuke kwamba miongoni mwa kazi mama za Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana, vijana ambao hufunzwa stadi mbalimbali za kazi kwa dhamira ile ya kuweza kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto ya kuitegemea serikali katika suala zima la ajira. Lakini katika jukumu hili pia Jeshi la Kujenga Uchumi linatoa fursa kwa wananchi kupitia wizara kuweza kuomba huko mawilayani, lakini katika hilo utaratibu unakuwa unafanyika kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi anavyoelekeza, lakini kama serikali yetu tukufu inavyoelekeza juu ya namna gani wananchi wanaweza kuwapatia vijana wao fursa hasa za kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini si hivyo tu, Jeshi la Kujenga Uchumi lina majukumu mengine ya kiulinzi, ambapo kupitia wakala wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi linaloongozwa chini ya mkurugenzi Luteni Kanali Kona Shame Hamadi, ambaye yeye ndiyo mwenye dhamana ya wakala huu wa ulinzi katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Na katika utekelezaji wa hili tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia wakala wa ulinzi wakitoa huduma mbalimbali kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi, asasi za kiraia, lakini mahoteli pamoja na shughuli mbalimbali za serikali na za binafsi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, utaweza kujua mambo mbalimbali. Kwanza tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi.
Habari mteja wa PBZ. Jinsi ya kutumia huduma za kibenki kwa PBZ Mobile Banking. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli. Ingiza neno la siri, utapata orodha ya miamala ambayo unaweza kufanya ukiwa na PBZ Mobile Banking, kama vile kuangalia salio, taarifa fupi ya miamala, yani statement, kununua muda wa maongezi, malipo kama vile vingamuzi na umeme, kutuma pesa na mengineyo. PBZ Mobile Banking ni rahisi, salama, haraka. PBZ, benki ya watu, chaguo la watu.
Mtazamaji, asante kwa mapumziko mafupi, na tumewasikia wadhamini wakitueleza ni namna gani basi tunaenda nao vizuri. Tukumbuke tu kwamba tupo katika studio mpya za makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi hapa maeneo ya Saateni mjini Zanzibar. Endelea kutufuatilia kwa sababu TV yetu itakuwa inakujulisha maendeleo na mambo mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, hasa katika kipindi hichi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye yeye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini tukiendelea na majukumu mengine ya Jeshi la Kujenga Uchumi, tukiendeleza pale tulipoacha.
Na tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi pia lina jukumu la uzalishaji mali. Kupitia kambi mbalimbali za Unguja na Pemba, Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kutekeleza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, ikiwa ni masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi, lakini pia Jeshi la Kujenga Uchumi lina masuala mazima ya ujasiriamali. Sambamba na hilo, Jeshi la Kujenga Uchumi pia lina viwanda mbalimbali ambavyo vinatoa huduma kwa jamii ya Zanzibar. Na mbali na hayo, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutupa fursa sasa hasa ya kutuamini katika utekelezaji wa majukumu hasa ya miradi ya maendeleo. Tukija katika uwanja mpana wa masuala mazima ya miradi ya maendeleo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, tukumbuke awali Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa takriban madarasa 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa Rais akaona inatosha Jeshi la Kujenga Uchumi kuweza kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa madarasa 158 kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Tumeweza, ujenzi umeanza mara moja, vijana walionekana kuhamasika, maafisa na wapiganaji wakionekana kuwa mstari wa mbele, hasa wakiongozwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima. Kwa kweli viongozi mbalimbali walipata fursa ya kutembelea kwenye miradi hii ya ujenzi wa madarasa haya, lakini mwisho mradi huu wa madarasa umekamilika na hatimaye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikabidhiwa na kuyazindua rasmi katika miongoni mwa madarasa yaliyopo pale Bububu Kihinani. Lakini si katika madarasa tu, Jeshi la Kujenga Uchumi pia limekabidhiwa ujenzi wa viwanja vya michezo pale Matumbaku mjini Zanzibar. Kwa kweli lilionekana katika harakati za usiku na mchana likihakikisha kwamba viwanja vile vinajengwa kwa ubora, lakini vinajengwa kwa wakati uliopangwa sambamba na thamani ya fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya uwanja ule. Na tumeweza kuona Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Maendeleo, Tamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita akiwa bega kwa bega kushirikiana na Jeshi la Kujenga Uchumi katika utekelezaji wa mradi huo. Kutokana na Jeshi la Kujenga Uchumi kuonekana kufanya vizuri zaidi hasa katika utekelezaji wa miradi hii ya maendeleo, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda nayo ikaitumia fursa hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuikabidhi mradi wa ujenzi wa viwanja vya maonyesho kule Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B Unguja. Tumeweza kuona viwanja vimejengwa kwa ubora, lakini viwanja vimejengwa katika hali ya muonekano mzuri, lakini sambamba na thamani ya fedha iliyopangwa. Tukiendelea kutekeleza miradi hii, Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia Afande Mkuu Kanal Makame Abdallah Daima ameweza kutoa mashirikiano kwa upande wa wapiganaji, lakini kwa upande wa vijana pamoja na maafisa kuhakikisha kwamba miradi hii inaenda kutekelezwa kwa 100%. Lakini si hivyo tu, kikubwa zaidi, Jeshi la Kujenga Uchumi tumeweza kushuhudia likikabidhiwa mradi mkubwa wa kimkakati hasa wa ujenzi wa soko kuu la Mwanakwerekwe. Tukumbuke kwamba mradi wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe ni mradi mkubwa uliotumia takriban bilioni 27 za Tanzania katika utekelezaji wa mradi ule, na soko la Mwanakwerekwe kiukweli ndio kimbilio la Wazanzibari wengi kwa 100%, ambapo soko hili linaenda kutumia zaidi ya watu 5,000. Maana yake ni zaidi ya watu 5,000 ambao wataenda kufanya biashara katika maeneo yale. Kwa hiyo wananchi kupitia mradi ule wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe kwao wataweza kuitumia fursa hii, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa likitekeleza mradi ule usiku na mchana kuhakikisha kwamba unakamilika chini ya maelekezo ya wizara husika, lakini chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi sasa tupo katika mabadiliko makubwa, hasa katika kipindi hichi cha mwaka wa fedha.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia TV zetu hapa katika makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tutakuwezesha ama tutakupa taarifa mbalimbali hasa za burudani, sanaa, michezo pamoja na mambo mbalimbali yanayohusiana na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini mustakabali wa Jeshi la Kujenga Uchumi kwa maslahi ya jeshi na taifa kwa ujumla. Endelea kutufuatilia, baki nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.